Hii leo ni siku ya pili, umeona tuko hewani kupitia Clouds TV. Naitwa Gossip Cop Soudy Brown, mbea wa kimataifa. Niko na mheshimiwa DC wa Insta, Bwana Mwijaku.
DC wa Insta, the one and the only, nawakilisha vizuri, na yote anayevunja sheria lazima nidili naye manually.
Sawa sawa bwana, big up kwa Rais JPM John Pombe Magufuli. Umeona, big up kwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein. Umeona tuko kipande chako hapa mzee baba, salute kwako mpaka Ikulu huko.
E bwana Dr. Shein, kwanza kitu kimoja ni ambaye nimpongeze. Yaani unajua wiki iliyopita Dr. Shein na JPM walikutana pamoja.
Ndio.
Umeshapata? Eh? Baada ya kukutana pamoja sisi tukasema sisi ni nani? Tusiende kutia baraka katika mji wa Marashi.
Ndio.
Tumekuja kutia baraka Zanzibar kwenye mji wa Marashi.
Zanzibar.
Hii yote ni kuonyesha kuwa sisi ni watu wa moja. Sisi tunathamini muungano wetu. Sisi tunathamini kile kilichoanziwa na wazee wetu bwana.
La Casa de Papel.
Mera chao.
Oh, vera chao, vera chao, vera chao, chao, chao.
Mera chao, mera chao.
Soudy Brown na Mwijaku.
Mwijaku.
Hii ni press release ya pili. Tumeshakupa maubuyu kibao, maumbea kibao ya kutosha, na hii hapa ya mwisho ambayo tunaenda kumalizana nayo inahusiana na msanii very powerful influential wa muziki wa Singeli anaitwa Dogo Niga. Dogo Niga bwana, yeye ndo aliyeasisi Singeli ya kukimbia kimbia hii.
Lakini pengine aliasisi
Ukiachana Singeli ile ya nani, ya nani?
hii ya sasa hivi ya kina Msagasumu.
Ya Msagasumu ile kama ya kuimba. Msagasumu ile flavor anaimba. Alafu kuna hawa kama wanachana.
Kama ya mchiriku ile.
Kama Mchiriku, kama ambao wanafanya kina Mzee wa Bwaksi, kama ambao wanafanya Manfongo ile ya oya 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 hey baba kina Sholo Mwamba.
Mama tekenya, mama tekenya, tekenya hiyo.
Sasa muasisi wao ni Dogo Niga. Umeona? Hiyo ni kwa mujibu wa historia ya muziki wa Singeli. So kwa muda kama miaka miwili fulani hivi Dogo Niga alikuwa hajaonekana kwenye game.
Hivi alikuwa wapi? Ajama mji kweli? Kwa sababu nakumbuka mara mwisho alikuwa anakatandika wale.
Tandika kahamia Manzese na sasa hivi wanaishi kipande cha Bunjuwei.
Bunju.
So
Wewe usiniambie wamejenga Bunjwei. Ah jamani, mziki unalipa. Yaani bwana, kama ni hivyo mziki unalipa.
wamejenga.
Kutoka Manzese Tandika mpaka Bunju A. Ah, ametisha sana, ametisha sana.
Ni noma. So changamoto ndizo ambazo zilisababisha mzee baba asionekane kwenye game na akawa amejiminya kabisa huko chini. Ikasemekana kwamba Dogo Niga anatamani sana kuwa mzee hizo tutakuzungumzia hapa, mambo tutakuzungumzia Fundi anatamani ufundi huo aweze kuufanya iwe vizuri kabisa.
We nenda ukacha unafiki bwana. Ah, acha unafiki.
So kuna techniques ambazo zimefanyika kuweza kumuokoa kutoka kule ambako yupo, na nilivyokuambia pale mwanzo, utaalamu wa Mwijaku muogopeni.
Sawa. Nikimwambia bwana Dogo Niga yuko tayari kurudi kwenye mziki, atatoa hela, atainvest kila kitu na atatoa matatizo yake yote.
Yeah.
Kabisa.
Lakini lazima uwe na nia. Wewe kama hutaki mziki unataka uganga, lazima ukubali kwanza kitu kimoja kiache. Wanasema mshika mawili moja.
Umponyoka
Jamani, si Kiswahili hicho kipo Dogo Niga. Wewe
Basi mimi angalieni mnanisaidia vipi, kwa sababu mziki nataka kufanya alafu uganga ndo unaniita nifanye.
mziki. Sawa, kwa hiyo nizuie mimi
Unajua? Kwa hiyo
kata
waganga.
wenyewe ngoja
uganga, bakisha mziki.
Nakata uganga.
poa.
Sawa.
Barida.
Unanifuatia ninachokisema.
Haina noma.
Jina lako halisi ukiacha Dogo Niga, jina lako halisi jina gani?
Mimi naitwa Saif.
Seif nani?
Saif Hussein.
Sema mimi Seif Hussein.
Mimi Saif Hussein.
Usiku huu
Usiku huu
kwa moyo wangu sitaki fikra za uganga
kwa moyo wangu sitaki fikra za uganga
wala fikra za kitabibu ya uganga.
wala fikra za kitabibu ya uganga.
Nataka nirudi niwe kama vijana wenzangu
Na nataka nirudi niwe kama vijana wenzangu
katika shughuli zangu zinazoingizia kipato
katika shughuli zangu zinazoniingizia kipato mimi na familia yangu.
mimi na familia yangu. Simama. Simama.
Jamani wa Tanzania, tuendeni sambamba na hii dua.
Sudi ni yake hapo. Tulia. Usiogope nyuma, usiogope nyuma. Tulia, tulia. Kuna vitu naviona. Tulia, tulia. Tulia.
Usiku unalala saa ngapi?
Sina muda maalum wa kulala bro.
Leo naomba ulale saa 4 kamili.
Naam.
Sawa?
Kabisa.
Basi. Nimemaliza.
Asante.
Tumemaliza eh?
Nimemaliza hapo.
Sawa. Unajisikiaje lakini?
Fresh.
Mwili wako unaonaje? Mwili.
Namshukuru Mungu.
Unaona kwa sababu mwili wako mwepesi.
Kabisa.
Namba yake unayo? Una simu?
Na.
Una simu?
Au umeizima?
Simu ninayo lakini nimezima, nimetoka mazoezini hapo.
Kwa sababu nataka tuchukue namba yake. Nataka kesho kishaamka tuongee naye. Anaambie. Yaani mawazo yako kesho utakamka nayo mawazo gani? Kesho ndio suluhisho mawazo yako. Mimi nahakikisha sasa hivi nakuhakikishia wewe umesharudi kwenye muziki. Na nafasi yako imerudi.
Nashukuru, nitashukuru pia.
Yaani amini mimi, ila nikwambie kitu kimoja. Vitu nilivyovifanya hapa, ukirudi kwenye muziki achana na wanawake. Hiyo nimekwambia mapema hapa.
Aoe.
Chaguo lake akaamua kuoa sio, ila achana na kuchezea wanawake. Yaani ukirudi kwenye muziki kwa sababu jina yako litakuwa juu sana. Haitokei. Unafikiri kuna mtu anaweza kubadilika baada ya kupata vitu? Hana.
Eti.
Lakini na mimi na wasanii anaweza kwa sababu utarudi atakuwa mkubwa sana.
Wasanii hawa lakini na wanawake.
Wewe utarudi utakuwa mkubwa sana.
Kabisa, na mimi naomba Mungu hiyo hivyo kwa sababu sina kazi kabisa.
Ila sasa ukirudi hivyo vitu zingatia, wanawake, pombe achana navyo. Ukipiga tu hivyo kwa kitu nilichokifanya hapa, kwa wewe na kumkunjulia roho huyu ndio anaweza kufanikiwa. Kwa nia na mazuri nimekuja hapa kwanza mama tupate radhi zako za mtoto wako. Tutataka tumrudishe kwenye muziki. Hilo ndio kubwa la kwanza. Lakini tukaambia huwezi kurudi kwenye muziki, huwezi kurudi kwenye shughuli zako kama mama ana radhi na hicho kitu.
Ndio.
Wasanii wengi wanapotea kwa sababu ya mama madogo tu. Mama anakunja, mtoto anataka njia hii, mama anataka njia hii. Kesho mtoto anataka njia hii, mama anataka njia hii, mambo hayaendi.
Kupishana.
Wanapishana. Ili ufanikiwe unataka kitu hichi kimoja. Ndio kikubwa kilichotuleta hapa mamangu. Ili tuweze kumuinua Dogo Niga, tumrudishe Dogo Niga yule ambaye mimi na wewe tunamjua. Wewe unamjua mwanao uwezo wake alikuwa anafanya. Uongo kweli mama? Sasa tunataka tumrudishe Dogo Niga yule. Na Dogo Niga hatuwezi kumrudisha bila mama.
Bila radhi za mama.
Bila radhi ya mama, mama kukunjua. Dogo Niga yuko tayari kurudi kwenye muziki, kurudi kwenye fani.
Ndio.
Je, tunapataje radhi ya mama? Kwa sababu tutafanya mipango, tutaweka mipango. Tutamtafuta mtu atainvest, atauliza haya, familia yake imekubali? Familia yake imekubali, wanasema mama kakataa.
Kweli.
Hawezi kukubali. Kwa lazima wote tuwe kitu hichi.
Kimoja.
Huyo si mjomba wako?
Kabisa.
Ukiminua huyo, ina maana mtakutana huko, sio hapa da.
Kabisa. Ugumu unakujaje? We ukunjue.
Kukunjua sio ni tatizo, nataka apige magoti mbele yenu, kwa sababu mtoto kanikosea sana sana, nisikufichi sasa hivi, yaani mpaka nazidi kukonda sana.
Niga.
Sana tena sana, sio uongo. Kanikosea sana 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 sana, naumia roho yangu mno.
Niga.
Apige magoti mbele yenu, aniombe msamaha, niko radhi kumsamehe na asirudie tena, kwa sababu naumia sana mtoto huyu, nisikufichi.
Niga.
Nadhani wewe ni mtu wa nyumbani na ni ndugu yangu.
Kabisa. Kabisa.
Ndio.
Niga. Mimi najua umuhimu wa mama. Najua uchungu wa mama.
Na namwambia kabisa mama ni wa muhimu, ni mmengo wa pili.
Pepo yako ipo chini ya mama. Mungu, yani umemdharau Mungu.
Ukinidharau mimi umemdharau Mungu. Naumia sana, sikufichi tena sana,
Na ukimdharau mama maisha mtu anakupiga hivi hivi huko unajiona.
Niga, umemsikia mama kaongea kwa uchungu kutoka moyoni na mama yuko najua.
na ndio maana nilikuwa nimekataa kabisa. Umeona nilikuwa nimeondoka, sitaki kabisa.
Najua.
Sitaki kabisa.
Na hii umenifanya heshima yangu.
Na huyu ndio mtoto wangu wa kwanza, ni heshima yangu kwa sababu wewe ni ndugu yangu
Kabisa.
Sawa sawa.
na ni mtu wa nyumbani, sivyo wala.
Kabisa.
Kweli.
Niga, kitu kikubwa ninachotaka kufanya, mwangukie mama.
Na nimwambia kabisa aende kwenye muziki kwa sababu wewe huyu ndio akunisaidia mimi.
Na ukiangukia, na ndio maana mimi
Kama yeye huyu hajanisaidia mimi, anasaidia nani?
na ndio maana mimi ninachotaka.
Na ndio mtoto wangu wa kwanza huyu.
Mimi na mimi ninachotaka huyu arudi kwenye muziki.
Lazima awe na uchungu wa mama yake.
Sawa sawa.
Bila kuwa na uchungu wa mama utakuwa na uchungu wa nani?
Dogo Niga goti vipi?
Piga goti kwa mama. Mpige goti mama, mwambie kwa moyoni nafsi yako uliomkosea. Usiataje. Mwambie mama, nimekukwaza mengi, nimekukosea mengi. Hata niweje mimi bado ni mtoto wako, bado mdogo. Naomba radhi mbele ya ndugu yangu hapa. Naomba radhi ndani ya moyo wako.
Huyu mjomba wako, mtu wa nyumbani huyu.
Mjomba kabisa. Ndio maana usikii mimi nimekurupuka tu kuja huku, nimeumia.
Na nimekuja tu, yani nisikupenda kabisa ya kuja. Na ndio maana siku mimi siku nimemwambia kabisa, sitaka kumpeleka polisi, unakumbuka?
Nakumbuka. Mpige goti Dogo Niga. Mshike unyayo mama.
Kosa mama.
Muite mama, mshike unyayo.
Mama nimekosa, naomba unisamehe. Nisamehe mimi mwanao, niwie radhi.
Niwie radhi
Naam.
na naomba mama unisamee, mambo yangu yaendelee, mambo yangu yafunguke, niweze kukushika mama yangu,
Naomba mama unisamehe, mambo yangu yaendelee, mambo yangu yafunguke,
niweze kufanikiwa.
niweze kukusaidia mama yangu panapo majaliwa.
Na Mungu anasema pepo yangu mimi ipo chini yako.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema pepo yangu ipo chini ya miguu yako. Naomba unisamehe mama yangu.
Ibusu miguu ya mama kwa baraka zaidi.
Busu dogo niga, busu. Tutafuta radhi ya mama.
Basi.
Basi mama, mshike mkono mama, mhagi mama, mkumbatie mama. Mama mkunjulie, mkumbatie mwanao. Mkumbatie mama.
Mama, mama. Mama huyo, mama, mama niga, mama, mama niga, mama.
Baba anasikia raha. Dogo Niga hapa leo. Umeona kitendo tulichokifanya Dogo Niga? Hapa kitendo tulichokifanya kwa mama. Hiki kitendo tulichokifanya, Mungu anaenda kutufungulia.
Naam. Naam.
Amin.
Mimi nisikufiche, mambo yalikuwa yaendi, ulikuwa unawaza vitu vya ajabu ajabu, unawaza vitu vya kipumbavu, unafanya maamuzi magumu, unasema sijui mimi niende huku, niende huku.
Amin. Ndio.
Nani nikwambia kuna hela? Nani nikwambia kuna uganga kuna hela? Nani nionyeshe mganga ambaye amefanya uganga amefanikiwa? Nitafutie hata mmoja. We Mengi alikuwa mganga. Bakhresa mganga.
Kweli.
Wote sio waganga wameanza kufanya kazi na hajafanya ngenge hivi. Uingie wewe, Mungu alishakupa uwezo, Mungu alishakupa kipaji cha sauti koo lako.
Naam.
Na mama ulikunjua kwenye koo, si ndio?
Nilikunjua, sikutaka masuala haya, nilipenda afanye kazi yake ya mziki
Na ndio maana wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza.
Yeah.
ili apate kuniinua mimi mama yake.
Na ndio msanii wa kwanza kwenye Singeli mwainua wewe.
Ndio.
Hao wote wengine wanakuja wanashika shika hela wapumbavu. Wanashika shika hela, wewe unabaki wakati ndio umeutambulisha.
Hela yote yako ile.
Ile yote ya kwake.
Ya kwake huyu ndio wa kwanza, wa nani msaga sumu, wa pili huyu.
Mwanzilishi. Wale wote wanasafiria nyota yako, wewe umekaa huko.
Ah, sasa ushaanza wewe ndo unaharibu.
No.
Anasafisha tena nyota yake.
Yaani wale walikujenga walikuwa wanafanya huyu, yaani kawaachia wenzie wanatumia mziki, yeye kakaa pembeni.
Ah.
Oh, oh la la li le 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 li le, la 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 la, eh eh.
J Mixer.
Walisemaga dunia da Zuena, ulimwengu shujaa Zuena we, na usije nitia aibu Zuena wangu, ukaniacha na simanzi moyoni mwangu. Baba yako masikini Zuena, mimi natafuta sababu yako Zuena, na wale machokola suna waona tena elimu muhimu mwanangu, soma we. Mama yako alikufa zamani sana, amekuacha mdogo miezi 7, na mimi furaha yangu nikikuona tu, usome unisaidie nikiwa mzima, na usije nitie aibu Zuena, usinitie simanzi Zuena we, ukanitia vidonda moyoni mwangu, ukanitia fedheha kwa ndugu zangu, na nimekuzaa kwanza Zuena wangu mimi, na tena nitakupa jina la mama yangu we. Zuena, Zuena mama, Zuena kwa jina lake mama we, Zuena we kwangu nyota njema mie, Zuena, Zuena mwanangu soma we, Zuena, Zuena mama, Zuena kwa jina lake mama we, Zuena we kwangu nyota njema mie, Zuena, Zuena mwanangu soma we. Na baada ya Karumanzira ya kina changaza, kikuo epuka kwenda vilinge vya waganga. Leo nipo na kesho sipo, tunatamba leo hatuijui kesho. Jithamini utazaminiwa mwanangu, subiria atakuletea Mwenyezi we Zuena. Hao wengine ni mapaka shume, watakuparula waende zao. Hao wengine ni mapaka shume mama, watakuharibia waende zao, tena watakuachia majonzi tele Zuena, kwa kukufuta machozi nani Zuena. Zuena, Zuena mama, Zuena kwa jina lake mama we, Zuena.
Mama mpe, niambie neno lolote kwa Dogo Niga sasa hivi tukiwa hapa wote watatu, naambia nini mwanangu? Baada ya tayari radhi na moyo wako umefunguka mama yangu.
Mwanangu kuanzia leo nimemsamehe mpaka kesho murukiama.
Amin, amin.
Mashaallah, mashaallah.
Mpaka kesho murukiama. Iwepo atarudi kwenye mziki ili apate kununua mama yake.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Sawa sawa.
Dogo Niga
Kwa sababu mimi mwenyewe napenda arudi kwenye kazi yake, afanye mziki ili tuendeleze maisha yetu.
Ndio.
kabisa.
Kama hivi hamna umeme, tuweke umeme, tujenge nyumba, tufanye nini? Mtoto kama hivyo asome na mimi mama yake niwe na maisha mazuri. Nimemsamehe mbele ya hadhara ya watu kama ni wasita mpaka kesho murukiama.
Sawa sawa.
Naomba mwanangu uwe vizuri, nimekunjua moyo wako, moyo wangu kwa moyo mmoja.
Vigezo na masharti, afanye asifanye nini, afanye nini na asifanye nini.
Afanye arudi kwenye
Arudi kwenye mziki, afanye kazi yake ya mziki, maisha yake yaende.
aachane na hicho kazi yako, anataka kazi gani aachane nayo? Hiyo mawazo yako, makazi yako mengine
Aache mawazo mabovu ambayo anafikiria, arudi kwenye mziki kwa sababu mziki ndio fani yake na aloanza toka mdogo, kwa sababu ya mziki aendelee kwenye mziki.
Hajarogwa huyo.
amloge nayo.
Urogo kalogwa, asiroge kwa nini? Huyu kalogwa.
Watu wamemchezea.
Kuchezewa kachezewa.
Karogwa na nani?
Sijui, lakini kuchezewa kachezewa. Na kwenye mziki arudi inabidi ashughulikiwe kama nilivyowaambieni.
Kamfanyia dua huyu.
Mimi leo nimempigia dua. Nimemshika kichwa, lakini pia mbali na hapo bado tutazidi kupambana. Umeelewa eh? Hatujaishia hapo. Huu ni mwanzo, tumefungua mlango. Tutapambana zaidi. Mimi sasa hivi nitakuwa nakuja sana huko. Niwe kwa boda boda, niwe kwa baskeli, niwe kwa mguu, nitakuwa nakuja. Nataka niangalie maendeleo yako ya wiki nzima hii kwanza. Umeshapata eh? Lakini pia nitajaribu kuwashirikisha watu watusaidie wengine, wanaweza zaidi watusaidie kwa dua, kwa nini, ili uweze kwanza kusimama kwenye, uache dhana, kwa sababu nisikufiche.
Ndio.
Hakuna mafanikio kwenye uganga. Mtu atakuletea shilingi 50, umepiga show moja milioni 10 mama.
Alikuwa ni msanii mkubwa sana, fanya kazi ya maana, nilikuwa nanisaidia mama yake. Nilikuwa sina shida yoyote, lakini sasa hivi nimerudi maisha yangu kuwa chini sana.
Hela kubwa ambayo Dogo Niga amewahi kukupa ni kiasi gani?
50 alikuwa ananipa.
Unaona?
60 alikuwa ananipa. Kwa hiyo nilikuwa sina shida, kwa mtoto alikupa wewe unaridhika nayo.
Nyingi kubwa.
Kweli.
50 60 kubwa, kwa sababu mama wewe huna starehe. Umechukua hela yako, umekunywa zako soda, umenywa zako chakula, umekula zako na yeka furahi. Moyo ulikuwa unaridhika. Dogo Niga, unamwona mama lakini?
Naam, naam.
Yaani mimi naumia yani. Kwa sababu mama unaona anakutakia mema. Kuna wazazi wengine hawana bahati hii. Mama, kuna watu hawana bahati hii.
Wana bahati gani? Wengine wana bahati. Hawana bahati kuwa na wazazi wao. Kama mimi ninavyomwambia mwanangu, tunapigana kila siku, imba muziki, anakwambia sitaki muziki. Imba muziki, maisha yako ni muziki, ushazoea muziki, fanya muziki. Uone unavyodidimia, Uone maisha yanavyorudi kuwa zidi kuwa chini. Imba muziki, lakini yeye haelewi. Jaribuni kumpeni mawazo kila siku ili arudi kwenye kazi yake, afanye kazi yake na maisha yaende, kwa sababu ukishakuwa maisha yako chini kila mtu anakudharau.
Leo mimi
Wakati ni mtu ambao ulikuwa unafanya kazi yako nzuri na maisha yako yanaenda na ulikuwa vizuri. Sasa kama yeye huyu anakuwa hafanyi kazi, kakaa kama hivyo hivyo, kavaa kaptula kama hivyo, na alikuwa sio fani yake kuvaa kaptula kama hivyo. Mtu anakuwa anamdharau. Wakati Niga saizi alikuwa anang'aa, yupo vizuri, hana shida.
anamchukulia poa.
Sasa Niga, siku nyingine hapa nasikia unaweza ukavua nguo unaoga hapa kwenye nani? Uoga ni kwa nini?
Hamna.
Unaoga mbele za watu.
Au unaamua kumvuruga mama tu.
Hamna, hamna, siwezi nikafanya hivyo. Siwezi kabisa.
Mama kanihadisia juzi hapa.
Kwa sababu sasa hivi ukifanya ujinga Niga, sasa hivi ukifanya ujinga.
Muda mwingine mvua sinanyesha hapa si nyumbani bro, nikiwa na kibukta hivi kuoga mvua, wewe hujawahi kuoga mvua?
Sio umri huo bwana.
Sasa wewe kumbuka una mtoto ujue.
Alafu sasa niko na mama.
Na mtoto wako naye afanye nini?
Mtoto wangu hayupo, mimi si mtoto pia niko na mama.
Lakini ndio kuna vitu mama wewe kwako, wewe kiongozi. Yaani mama mmoja anapokuwa na dume nyumbani, yaani wewe ujue ndio jembe.
Na huyu ndo mkubwa kwa wote.
Ndio mkubwa, hautaki kuna vitu hautaki kuvifanya. Yaani afanye mdogo wako sawa, mnakaa pembeni na mama mnamcheka. Mwache bwana adeke. Lakini tena wewe ndio unaweza kufanya vitu.
Kabisa.
Kwa hiyo naomba usimvuruge mambo ya kuoga oga hapa na bukta, usimevaa kidari wazi, hamna.
Usimtishe mama
Mama unakisha, yaani mfanye mama awe na amani.
Naam.
Umetoka modi mama, umeshindaje? Mama shikamoo bwana, kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Ongea tu kabisa. Uje mama, huyu usikie anahitaji mamilioni. Wewe fadhila yake alokulea huwezi kumlipa huyu.
hata siku moja.
Hata siku moja. Usikie hata ukija kupata mamilioni yako, yeye atakuwa na shida nayo. Yeye atakaa zake akaa na majirani hapa. Bwana leo Dogo Niga tumemwona leo anamalizia show. Yeye anasikia raha ama sivyo mama?
Ndio.
50 tu inamtosha, hataki ya mabilioni yako. Umeleta maji yako hapo, umemletea kanywa. Wala usikie atakuja kumng'ang'ania huyo mkeo. Sijui nataka nije kwako, hatakuwa na shida.
Mimi natulia tu na mjukuu wangu safi, angalie maisha yake. Basi.
Unamletea mjukuu bwana weekend mama, haya mama na wajukuu zako na visoda vyako mbwa. Mama anakunywa zake hapa anacheka cheka jioni. Haya ondokeni ondokeni nenda babake. Huyo unawasha zako gari unaondoka zako. Ndio maisha mama anayotaka. Hataki yani hela yako yeye ndio aichukue yeye. Wewe ukifanikiwa mzazi kwake faraja, anakaa hivi mguu juu.
Na Zuena yuko wapi?
Hayupo, yuko kwa mamake.
Umeona?
Kaenda kwa mamake likizo.
Mama yake wameachana na Niga eh?
Ameachana na kaga hapa hapa.
Mtoto akina anakaza papa. Sasa
Mama yake anakaa wapi?
Alikuwa anakaa hapa. Mamake anakaa Tandale.
Yupo Tandale.
kwa kwa kitandani.
Mamake yuko Tandale.
Kwa kitandani. Sasa inafika tunataka ifike kipindi sasa Niga unarudi. Mama Zuena hapa anakuja, mama.
Jamani leo nimemleta nani? Huo ni raha hiyo picha. Huo ni picha ukitengeneza. Kwa sababu nisikuficha na kuibia siri. Naomba mama nimuibie siri nisamee. Duniani hakuna uchawi. Chawi ni hela. Yaani mwanamke anaweza kuona yeye wa nini. Wewe usihangaike kumtafutia mwanamke mzuri. Fanya kazi.
Piga hela.
Piga zako mziki, piga hela. Atajifanya message kaandika akakosea. Ah, ilikuja kwako. Samani. Mama naongea uongo?
Kweli.
Ukiona manyoya ujue kishaliwa huyo.
Uchawi pesa.
Yaani ni kazi, mchawi pesa tu.
Na pesa inatafutwa.
Pesa inatafutwa.
Afu wewe uwezo unao. Huyu mama sasa yaani mpaka unajua mimi kuna hapa ninavyoumia naumia mpaka kama natamani nikutie kofi.
Pesa ikiwa ahidi
Kwa sababu kwa level alikuwa nao mama, uongo kweli? Jina alikuwa nao, level alikuwa nao Dogo Niga.
Alikuwa na level kubwa, lakini ambao ana
uwezo ukarudi moja.
Mimi nategemea nakuja hapa nategemea nakuta na security mbili hapo, tunakaguliwa na mashine. Kwa sababu wewe Dogo Niga
ni fani alikuwa nayo hapa Bunju hawamjui. Ndio maana wakimuona mtu anamdharau. Lakini mlipokuwa na kama Manzese, wanayemjua huyu hakuwa hivi.
Ilikuwa noma.
Noma.
sio watu wachache we mama.
Kwanza kuvaa kwenye akishuka hapo mwenyewe unasema ulambia mwenyewe sasa hivi niga amekaa hivi.
Alikuwa na style fulani nakumbuka, alikuwa anavaa jinsi zake hapa. Unakumbuka mama?
Hapa naika Derek.
Ah, ana leso. Unakumbuka style zako? Ulikuwa na leso kama una leso kama inadondoka hivi. Mimi namkumbuka picha zake ndani, namkumbuka mama. Kwa sema hawa watu wa huku labda pengine hawamjui.
Hawamjui.
Huyu sio kawaida, mimi nakwambia.
Jamani huyu superstar huyu Dogo Niga.
Yaani tu kuna yani vitu vikae sawa. Rudi kwenye radhi yako huku wakufahamu wewe nani. Yaani wakufahamu Dogo Niga nani. Huku panaitwaje? Panaitwaje mama?
Bunju.
Bunju.
Bunju B, Bunju A, Bunju Bunju A, Bunju A.
Bunju.
Na kurudi kwenye kazi yako ni rahisi tu. Ngoma studio uko nayo na sambaza kwenye vituo vya redio vya TV.
Promo sisi mama,
Promo sisi
Ngoma anazo huyo.
sisi
tunafanya wenyewe.
Yeye mwenyewe anazo.
kaimba moja hapo mama. Mimi bado kidogo ni mtoko, sitaka kutia kofi pale.
Anazo mwenyewe.
Naumia, mashairi yamesimama.
Anazo mwingine kibao hizo hajazitoa.
Hem tuzitoe bwana.
Mashairi na mpaka tusitoe kwa sababu sisi tupo, unataka nini? Haya, ngoja unataka nini? Wewe bwana, nimesha rekodi, lipeni hela. Tena unasema hivi, lipeni hela studio hapa, lipeni hela promotion, nataka nyimbo iende mjini. Unakaa zako mguju tena, nataka nikukute umekaa hapa na radio yako unasikia.
Bwana, kuanzia leo Dogo Niga ameahidi kwamba hizo imani ambazo alikuwa anataka kuwa mganga na nini ameachana nazo, na amefanywa kisomo hapa na mzee baba Mwijaku, anko wake kabisa, yani shehe kabisa.
Anko wake, mjomba wake kabisa.
Umeona mtu fulani ambaye yuko vizuri sana pia kiroho ama kiimani. So Dogo Niga ameahidi hivyo, na hatua ambayo itafata ni kwa Dogo Niga kutukabidhi sisi kazi zake, na bahati nzuri baraka zote za mama ameshazipata.
Na uzuri kasha
Atatukabidhi sisi kazi zake kwa sababu amesema hana management, hana company ya watu ambao wataweza kumsupport, kumbrand na nini na nini. Tumelichukua jukumu hilo. Mimi hapa na Mwijaku, umeona, DC wa Insta pamoja na Mbea wa kimataifa, tumeamua kwamba Dogo Niga atakuwa chini yetu, tutasimamia kazi zake yeye, tunamrudisha mjini.
anakuwa chini yetu. Chini yetu. Na tunakurudisha mjini
Kwa hiyo Watanzania tunawategemea nyinyi hapo, msupport kazi za Dogo Niga.
kabisa.
Anarudi tena uganga bas.
Full time. Fikicha, twende fikicha. Fikicha uganga mguu wa kulia.
Hivi
Twende mguu wa kulia, sio kushoto, wa kulia. Wa kulia, fikicha uganga.
mama pia fikisha mama.
Mama mguu wa kulia.
Na mimi nafikisha. Fikisha.
Tumefikicha uganga, imani za kiganga fikicha,
Fikisha uganga.
Fikisha.
tumefuta. Tumefuta.
Fanye kazi, maisha yaende.
Mziki.